Sana kijana wetu Fred Joseph, kijana wetu Joseph kwa kazi nzuri anayofanya na anaonyesha mfano mzuri kama kwa vijana wengine pia kwamba yeye ameona kipaji chake ni uchoraji na akaamua kuchora kama hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru. Ni mwenyewe hapa watu si mmepiga kura jamani kwamba amenipatia au
Sana.
Kwa hiyo na mimi namshukuru sana, na mimi nimeiona picha nikaona nipite niitazame kwa karibu, lakini naamini sisi wote kwa pamoja tukimuunga mkono anaweza kufanya kazi nzuri zaidi na pengine kubwa zaidi.
Amina.
Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu tayari anafanya hii kazi, nimtie moyo aendelee kuchora, na sisi wengine ambao tunaweza kumpa kazi ili atuchore tukakae na picha zetu nyumbani, basi itakuwa nzuri. Tusiende
Amina.
tumtie moyo kijana mwenzetu.
Amina.
Lakini na mimi kwa sababu hii amechora kwa ajili ya kujitangaza, basi na mimi nitamwomba anichore ya kwenda nayo nyumbani, kwa sababu sasa hii naona ni ya kazi hapa.
Asichukue hiyo. Aiache hapa.
Hii inabaki kwa ajili ya nani.
Hiyo mbona unatupita?
Sasa na mimi basi mnitie moyo mje kuchorwa hapa, alafu atakuwa anaendelea kunichora chora, si ndio jamani?
Sasa tunataka kuona bana.
Amina.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana. Lakini pia tutajaribu kuangalia utaratibu, pengine aweze kuendeleza kipaji chake ili aweze kuchora vizuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo tutafanya utaratibu mzuri.
Mpe mkono mama. Mpe mkono mama kwamba.
Shika mkono mama, nako anakupaisha, unafikiri kupaishwa?
Nimechora hii picha na mimi nimekuja, yeye nimempa shilingi 100,000 kwa ajili ya ubunifu wake wa kuchora. Lakini kwa sababu anaendelea na hii kazi, naona amemchora hapo na bosi wetu, na aendelee kuchora na wengine
Bosi, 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 bosi.
ili aendelee kuchora na watu wengine. Tutamuongezea fedha kidogo ili anunue vifaa aweze kuchora na viongozi wengine, na sisi wengine achore basi ambazo tunaweza kununua na kuondoka nazo.
Amina, amina.
Lakini sisi hapa tukubaliane kumuunga mkono mwenzetu aendelee na uchoraji, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa hapa kuna baba alisema ni ofisi. Sasa sijajua hiyo ofisi ni kuna uongozi au wewe mwenyewe ndio unafanya au unafanya na wenzie?
Yaani kwenye nani ya uchoraji tuko wawili, mimi na jamaa wangu anaitwa Gerald. Kwa hiyo nimetoka ametoka kimoja. Oh, ila ni ofisi na wengine hawa hapa hivi brother hizi hapa
Ila wana kiongozi wao hapa anaitwa Ayubu. Leo naona hajafika.
Sawa. Basi vizuri. Sasa kwa sababu mtaendelea na ili zoezi la uchoraji, sio tu kunichora mimi, lakini hata mimi ningependa kuendelea kuchorwa jamani. Wengine
Upendeze zaidi.
si wengine mkikuta sura yangu mnaweza kununua unaenda hata nyumbani hapa nachora na wewe pembeni.
Wewe unapata ndani.
Ninushie basi. Picha na mheshimiwa sasa utanushia hiyo.
Wewe mchoraji hapo.
Sawa.
Basi niwaongezee mtaji kidogo kwenye hichi kijiwe, lakini pia mshirikiane na wachoraji wengine kwenye kuchora hizi picha.
Tunashukuru mama. Tunashukuru sana. Tunashukuru mama. Mungu akubariki.
Kwa hiyo hii itakuwa ile 100,000 ni ya ubunifu wa uchoraji. Hii 300,000 ili kazi yako iweze kukua sasa. Kazi yako wewe na wengine.
Dogo umempa tajiri.
Tunashukuru bosi.
Haya, asanteni sana. Haya jamani, kila la heri.
Nendeni wote mtani.
Watoto wanataka mpira mpya.
Wenyewe mnataka mpira. Natoka wapi?
Kata ya Rwanda, chipukizi wangu.
Chipukizi wako. Basi atawaletea. Atawaletea mipira miwili. Sawa eh? Yes, unamfahamu. Wewe unamfahamu Jack?
Yake nafahamu lakini
Tukawachukulie mipira.
ana mpira.
Mimi nitampigia.
Mwambie Rwanda tu, Rwanda tu chipukizi wangu hao.
Sawa. Sawa.
Wewe Modo, nipige moja.
Haya.
Sio piga yeye leo.
Haya, kila la heri.
Haya wanao hao.
Haya, hawa kwa kweli.
Shangilieni. Hebu spika, tulia, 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 tulia.
Nyie kabla jezi za watoto sina. Nitawatafutia na jezi.
Imbeni. Tulia, tulia,
Jezi mtapewa.
tulia.
Nani?
Kwa majina anaitwa Joseph Kampala Elias. Unajua sisi wasanii wachoraji huwa mara nyingi tunafanya kazi ili ionekane na watu. Kwa hiyo sasa tunapenda kuchora zile picha za watu maarufu sana.
Kwa sababu hao watu maarufu wanafahamika sana, kwa hiyo watu watatuamini kama sisi tunajua kuchora kwa kuona michoro nani picha zao.
Okay, nimeona leo naibu spika ameamua kukufanyia surprise. Unazungumziaje ujio wa naibu spika hapa eneo lako la kazi?
Kwanza nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei kama kinaweza kutokea. Kwa sababu hii picha nimechora toka mwaka jana ile mwezi wa 11, lakini alikuwa hajawahi kuja. Kwa hiyo sasa ninafurahi sana kwa sababu amekuja na amenitia moyo mimi kama kijana, ameniambia nikaze buti. Ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba yani vijana wafanye kazi, wasikaekae bila kazi. Kwa hiyo kama mtu anajiona na kipaji, aweze kukitumia kipaji chake alichopewa na Mungu ili kusudi kiweze kumnufaisha yeye na familia yake. Kwa sababu kukaa nyumbani bila kazi kunaweza kusababisha mtu akawa jambazi au anaanza kujiingiza kwenye magrupu ambayo hayakufai kwa wakati huo, kwa unajikuta unaanza kuharibika kitabia. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wafanye kazi.
Tunashukuru sana kwa ujio wa mheshimiwa kutembelea hapa na kuja kumsapoti mdogo wetu mchoraji, kwa maana inaonekana ni mtu mmoja ambaye anaamka kwa vijana ambao wanajiwezesha wenyewe, kwa maana amependa kazi yake, ameiona na tunaona ni mtu wa watu, amependa kwamba atutangaze kijana wetu, mtu yoyote ambaye ana kipaji chake.
Naitwa Hamisi aka Chali. Kwa ujio wa Tulia Ackson tumeenjoy sana. Kwa sababu gani? Tumeona Tulia Ackson anajali vipaji vya watu. Amekuja kumshika mkono huyu kijana aliochora hizi picha, na Tulia Ackson tumemwona ni mtu anayojali sana vipaji. Kwa sababu gani? Amekuja hapa na tumemuona, kama mimi nilikuwa sijamuona karibu, nimekuja nimemuona hapa Tulia Ackson. Tunampongeza sana, huyu dada ni mkarimu sana. Tunaomba Mungu ampe moyo wa kuweza kutembelea watu zaidi ya hawa wa huyu, atembelee watu wapongeze. Ni mtu mzuri sana, tunamwombea kwa Mungu.
Jina langu mimi naitwa Julius Ami Mwambunga.
Ndio.
Kwa kweli nimeona kitu cha ajabu sana mheshimiwa alivyofika hapa, manake wengine tulikuwa tunamuona tu kwenye vyombo vya habari, lakini leo tumemuona live, wote tumefurahi sana. Tumetupa sapota kumuunga mkono kijana wetu anayechorachora hapa kidogo, amemchora. Kwa kweli tumejisikia raha sana, kiongozi ametufurahisha sana.